Wahi sana. Mafanikio kwako pamoja sana. Yule ndugu yako ni wewe na kutafuta nataka wewe hapo, huyo hapo, huyo hapo ndio tulikuwa tunamtafuta. Huyu alisomea sheria na alikuwa ni advocate, ingawaje sasa hivi anafanya kazi za construction. Wewe unayeng'ang'ania kazi ngoja tu kwa sababu umesomea. Shika neno, unasikia? Sasa mama yake mzazi anajua huyu ni nani, ni mwanasheria tena mahiri. Sasa mwanangu, nataka kudhulumiwa kiwanja changu, najua wewe ni mwanasheria mahiri na nimekusomesha mwenyewe, kanitetee basi, mbona unatetea wengine? Akamwambia, mama, mimi huko nilishatoka, ila nakutuma kwa neno hili, nenda mahakamani, utakuta Mungu ninayemwabudu yuko kule. Huyo alishuhudia mwenyewe tena mbele ya kanisa wako. Sasa unasemaje mwanangu? Nikasema ili ujue mimi sio yule mwanao wa kawaida. Hili neno nalo kwambia, nenda mahakamani bila msaada wangu mimi wa sheria, uende utamkuta nani? Mungu, na utashinda. Akasema haya, ngoja niende. Akaenda. Alipokwenda akasema, mwanangu umeshakuwa nabii tena kumbe sasa. Shika neno. Sasa kweli kabisa nimemkuta Mungu wapi? Mahakamani. Na nimeshinda. Jamani, amefanyaje? Ametamala. Kwa hiyo naomba tukubali kabisa kwamba tangu huko nyuma alikusudia kuja kuishi katikati yetu. Ila kitu ambacho nataka sasa tukishughulikie sasa hivi katika kumalizia ibada hii, inapofika pale saa 1 ni hiki hapa kilichowapata wana wa Israeli, sisi kisifanyeje? Kisitupate. Naomba tusimame kwanza tushukuru kwa kulielewa hili, alafu tumalizie hapa. Tusimame kwanza tushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakubariki na kutukuza ni Bwana, matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza kwa ajili haya yote ambayo unaendelea kututendea? Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya wema wako. Ninakutukuza na kubariki na kuinua, maana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakushangilia Mungu mzuri ambaye unastahili kuabudiwa, umetenda mambo makubwa ya ajabu na umefungua kwa ajabu. Imekuwa imekuwa. Jamani, kuna ambaye hajaelewa? Si kila mmoja anaweza kumueleza mwingine. Sasa hii mstari tuiache, labda kuna mwingine atawahi sana au mwalimu ataendelea kufafanua. Mimi naomba nijielekeze pale katika Yohana 9:28 katika kumalizia ibada hii. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Sasa ni hivi, uumbaji mpaka sasa hivi ulikuwa bado uko hivi, ulikuwa bado uko hivi 6 6 5 4, hapa 3, hapa 2, hapa 1. Hivi ni nini jamani? Uumbaji ulikuwa bado uko hivi. Yaani kila uumbaji mpya ukija ulikuwa unakaa juu ya nini? Ya uumbaji wa zamani. Ndivyo ilivyokuwa. Haijawahi kutokea uumbaji wa zamani kuondoka. Haujawahi kuondoka. Kuanzia uumbaji wa kerubi ulikuwa bado upo. Uumbaji wa Adamu wa kwanza ulikuwa bado upo. Uumbaji wa Musa umeona hapa, eh? Ulikuwa bado upo. Na pia hapa ongezea Mathayo 23:2. Sawa? Mathayo 23 ngapi? 2. Ongezea Mathayo 5:17. Yesu alisemaje? Sikuja kutangua nini? Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Kwa hiyo hali halisi Kila anayekuja alikuwa anatimilizia nini? Torati. Jamani, mnanisikia? Kwa hiyo basi, naomba tuelewane leo kwamba kila mmoja, kama ulikuwa bado umekalia kiti cha Musa, uache. Maana Mungu Baba hawezi akakaa juu ya viti hivi. Ameleta nini jamani? Uumbaji mpya. Si tumeona hapa eh? Aliplani siku nyingi kwamba akija yeye hivi vyote atafanyaje? Ataondoa, kibakie cha kwake peke yake. Ndio maana inaitwa, amesemaje pale katika Isaya 65 mstari wa 17, mambo yote ya zamani yafanyaje? Hayatakumbukwa. Si ndio amesema hivyo? Ina maana haya yote anasema hayatafanyaje? Hayatakumbukwa. Jamani, inahitaji ufunuo, si iko clear hiyo? Iko clear. Ndio amesema hivyo hapa. Hapa. Na pia akasema pale tulipomalizia katika wa Petro wa pili 3:10 mpaka 14 kwamba anafumua fumua nini? Hii hapa. Sasa naomba unisikilize kwa upendo. Baada ya kusema hivi, nisikilize, nakwenda kumaliza. Nakwenda kumaliza. Naomba mnisikilize kwa upendo. Kwanza. Nakiona hicho kiti cha kwanza kinaitwa kusifu na kuabudu. Umesikia? Hicho kiti kinaitwaje? Kusifu na kuabudu. Naomba mniambie, wanaojua kupiga gitaa vizuri na keyboard vizuri wako kanisani? Sio Michael Jackson? Sio Madonna? Sio Mpoto? Sio Makebe? Sio Lucky Dube? Sio Bob Marley? Semeni. Kilikuwa wapi? Hakikuwa kanisani. Hata kama unaweza ukasema kiko kanisani, sio kanisa la kweli. Sio kanisa la kweli. Ananiambiaga na mmoja akiwa Uingereza, alikuwa anakwenda kwenye mega church moja, anasema kuna siku mchungaji anaamua Jumapili moja ni gitaa tu, ni keyboard tu zimejaa hapo mpaka kule. Anasema wanaimba gitaa zinapigiwa huku mpaka wanagaragara, lakini Mungu hayupo. Kwa hiyo kiti kilikuwa wapi jamani? Duniani. Kwa hiyo nataka mlielewe hilo kwamba Mungu amefanyaje? Kafumua fumua. Pokeeni, kafumua fumua. Ili kwa kuwa amekuja tuweze kufanyaje? Kumsifu. Unafahamu walisemaje wiki iliyopita? Kuna waliopiga simu wakasema tulitaka kuingia kwenye screen tuje wakati wa kusifu. Kwa sababu tulijaribu jaribu kidogo kama kugusagusa hivi. Unajua kugusa? Kuna harufu fulani kalisikika kwa mbali kakusifu na kuabudu. Shika neno. Lakini Mungu amefanyaje? Kafumua fumua. Hivi nauliza hapa mjini anayefuata sio Diamond? Sasa ni sauti ya giza sasa. Siku hizi mpaka ana karanga za kule mjini ili msifu huko porini. Okay, hilo limekwisha. Twende kiti cha pili. Twende kiti cha ngapi? Tena baada ya kusikia kwamba sauti imetokea kule kule anakotokea, ndio kazidisha sasa. Haya, naomba niulize, humu ndani kuna mwenye eka 200 zilizolimwa kwa mpangilio? Hakuna. Kuna mwenye eka 1000 ya mihogo? Tulipopata eka 1000 kule, Azam hakwenda kaweka nanasi hapo hapo pembeni na ng'ombe, iliishia wapi? Hapo hapo.
Kwa nini? Kwa sababu kiti cha kulima na kutunza tulikuwa nacho sasa. Hatukuwa nacho. Hatukuwa nacho. Asemeni wale mliokwenda South Africa muone yale mashamba ya ndizi, mashamba ya machungwa, sio mchezo. Unasafiri kwa ndege. Ukienda Malaysia ukaangalia michikichi iliyotoka Kigoma, unaikagua kwa ndege, alafu wanakuambia hii tulitoka magharibi mwa Tanzania, kumbe Kigoma. Alafu Wizara ya Kilimo wanaenda kufanya study tour wapi? Malaysia. Iliyotakiwa iwe wapi? Kwa sababu kiti kiko wapi? Duniani. Cha kulima na kufanyaje? Na kutunza na magari. Hatukuwahi kuambiwa hapa tuwe na magari. Hamna. Sasa tunafanya study tour kwingine wakati michikichi ilitoka hapa. Hivi unafikiri Korea ni Korea hii? Ni mawese haya. Korea ni nini? Ni mawese. Sasa kwa sababu imetoka Malaysia, unakarangiza tu ukifikiri imetoka mbali. Sasa kwa sababu kiti cha kulima na kutunza hakikuwepo kwa wahusika. Sasa Mungu amefanyaje? Kafumua fumua. Haya, kiti cha tatu ambacho pia humo humo ndani kuna kiti cha kujenga safina, humo humo kuna kiti cha Ibrahimu, sawa? Humo humo kuna kiti cha Isaka na nani? Na Yakobo. Tunakuja cha Musa, kwa sababu aliyesababisha kiti cha tatu ni Nuhu aliyebaki baada ya nini? Ya gharika. Baada ya Ibrahimu akapatikana hapo, baada ya Isaka na Yakobo ndio akapatikana Musa, ambaye ni kutoka wapi? Utumwani. Nakwambia hivi, hapa hapa sijui ni wangapi sasa tumekubali kutoka utumwani mpaka Mungu alipoamua kufanyaje? Kutusamehe bure. Wengi mila tulikuwa hatutaki kuacha, wengi nafsi ya mtu tulikuwa hatutaki kuiacha, wengi masengenyo tulikuwa hatutaki kuyaacha. Ikabidi Mungu amue kufanyaje? Kusamehe bure, kwa sababu kiti cha tatu kilikuwa kiko wapi? Niwaambie hivi, anayekuja mara ya kwanza hapa ambaye hana mpango wa kuokoka, yeye angesikiliza ibada naelewa, lakini wewe unaweza hata usielewe, kwa sababu kiti cha kutoka utumwani kilikuwa wapi? Duniani. Sasa jamani, Mungu amefanyaje? Kafumua fumua. Sasa hivi wewe utaelewa zaidi baada ya miaka hii. Kiti hicho cha nne kinaitwa kiti cha kujenga nini? Madhabahu. Tena madhabahu nzuri kabisa. Sasa kilichokuwa kinajitokeza humu ndani ni kubomoa bomoa nini? Madhabahu. Lakini kule nje shetani akiwaambia kitu, wanafanya. Hujawahi kuona wanavyopenda hirizi? Mpaka kienda kuoga halitoki hapa kiunoni. Ila sisi huku tukiambiwa neno unafanyaje? Unaliacha. Damu za msamaha huwa zinabaki hapo hapo, wanabaki wanaokota wale wanaofanyaje? Wanaodeki, kwa sababu hatuelewi maana ya nini ya madhabahu. Sisi tuliachiwa kubomoa, ila Mungu amefanyaje? Amefumua fumua mifumo hiyo. Wao ndio watabomoa bomoa, sisi tutajenga sasa. Haya, kiti cha tano kinaitwa kuwasaidia wanaoonewa na nani? Na Ibilisi. Kuwasaidia wanaoonewa na Ibilisi. Sasa kinachojitokeza, waliokuwa wanaonewa ni watakatifu. Si ndio walikuwa wanapigwa makwenzi? Kwa sababu vitu vyako vinachukuliwa bila wewe mwenyewe kujua. Ashukuriwe Mungu sasa kwamba watakaoonewa ni wao, sio sisi. Maana Mungu amefanyaje? Kafumua fumua. Kiti cha sita kinaitwa kujenga kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani si mchezo kufika hapo. Ufunuo ukija yuko nje, kwa sababu kilienda wapi? Nje. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sasa tunaelewa.